Kwa mita 4 katika barabara ya Bukoli Nyakagwe unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 200. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, kazi ambazo zimepangwa kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa daraja la midomo miwili kwa mita 4, mita 2 kwa mita 4, kufungua njia ya maji kwenye sehemu za kuingilia maji na kutokea, kujenga kuta za mawe kuzuia mmomonyoko wa daraja, kuweka changarawe usawa wa daraja baada na kabla ya maeneo yanayozunguka daraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utekelezaji wake uko katika hatua ya manunuzi. Shughuli zote za usimamizi wa mradi huu zitafanywa na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha fedha inatokana na tozo ya mafuta.
Kwa wananchi wa Geita, hasa wananchi wa Bukoli, Butobela, kwa barabara hii. Barabara hii matumizi yake ni makubwa sana, na barabara hii, daraja hili kwa uchumi wa Geita tunalitegemea sana, kwa maana ya kwamba Butobela na Nyakagwe kwa ujumla na maeneo haya yanayozunguka vijiji hivi ni ya wachimbaji, na uchimbaji mkubwa unafanyikia huko. Maana yake kwa kukamilika daraja hili, kwanza kiuchumi kata zetu zitafunguka, tutapata mapato makubwa sana. Na hata kwa watoto, watoto walishindwa kwenda shule kwa sababu ya daraja hili. Mvua zikinyesha, naamini mnaona, nyinyi waandishi wa habari mnaona haya maji, hiki ni kiangazi, katikati ya kiangazi, lakini maji yanatiririka. Maana yake ikinyesha mvua hapa huwa linafungwa. Inaweza kukaa mwezi mzima hamjaenda, watoto hawajaenda kama alivyoeleza mwenyekiti. Kwa hiyo hii kwetu ni faraja kubwa mno. Katika faraja zote, hii ndiyo faraja ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia kwetu sisi Geita na wananchi wetu hawa wa Bukoli, Butobela, hata na mkoa wa Shinyanga, kwa sababu mkoa wa Shinyanga barabara hii na wao pia wanaitumia hata kuja Geita, hata kuna vyombo vya moto vya usafiri, mabasi yanapita hapo.